Kwa niaba ya watu wasioona hususan wa mkoa wa Dodoma, ninapenda sana kuishukuru taasisi ya TEITI iliyoko chini ya Wizara ya Madini kwa kuandaa mafunzo haya kwa kundi letu. Ni nadra sana wakati huu kuona makundi kama haya yanazingatiwa au kuonekana kwamba na wenyewe ni sehemu ya watu ambao wanatakiwa kupata taarifa ya kile kinachoendelea kwenye nchi yetu. Mara nyingi tumekuwa tukisahaulika, lakini sasa kwa TEITI kuchukua maamuzi haya na kuandaa mafunzo haya kwa kundi hili ambalo nalo ni sehemu ya wananchi wanaotakiwa kupata taarifa mbalimbali ikiwemo ripoti zinazoandaliwa na TEITI za kila mwaka. Ni kitu cha muhimu sana kwetu. Naamini hili litatusaidia kushiriki katika mafunzo haya, kutatusaidia kupata taarifa na kufahamu nini kinaendelea kuhusiana na rasilimali za madini, gesi asilia, mafuta, na mwisho wa siku na sisi kama wanufaika tuweze kujua wapi tunaweza tukashauri au pengine wakati mwingine tukashiriki kwenye kuhakikisha kwamba tunaendelea kunufaika sawa na Watanzania wengine. Lakini kama tulivyosema, hatutaki kubaki nyuma, hatutaki kuachwa nyuma kana kwamba sisi hatupo kwenye nchi hii. Rasilimali hizi ziwe zinazochimbwa au rasilimali nyingine ni za kwetu wote kwa namna moja au nyingine. Leo zipo, kesho hazipo. Zitakapokuwa kesho hazipo, tunapaswa kuwa wote tunafahamu nini kimetokea, kimetokea wakati gani na tumefika hatua ipi mpaka leo hii tunazungumzia rasilimali za aina fulani, zipo, hazipo, na tumenufaika vipi nazo hizi rasilimali. Kubwa mimi kwangu ni hilo, lakini lililo kubwa zaidi, naomba pia niwapongeze sana TEITI kwa kuona umuhimu wa kuchapisha taarifa zao katika maandishi maalum ya watu wasioona, yanaitwa Braille au yamezoeleka kwa jina la nukta nundu. Hii pengine itatusaidia sana sisi kupata taarifa na kuwa na uelewa wa kutosha wa nini kipo katika taarifa hizi, na kama nilivyosema, ukiwa na taarifa na uelewa wa kutosha juu ya jambo, basi utakuwa na uwezo mzuri wa kutoa mchango wako na wewe ambao utasaidia kuboresha hali halisi.